Leo ni Februari 12 mwaka 2025. Zimesalia siku mbili tu kwa wale wanaosherehekea siku ya wapendanao, Valentine's Day. Na kwenye rangi ambazo kavalia Mikoi Kisugu katika fulana yake kuna rangi nyekundu. Anatimiza miaka 27 kwenye ndoa yake, lakini leo ni siku ya kumbukizi ya mfanano wa ile siku ambayo alizaliwa. Sijui ni miaka mingapi, atatuambia hapa. Mikoi Kisugu, hali yako iko vipi?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, niko njema sana. Nimeamka na afya njema, jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Uko vizuri?
Lakini pia kama ulivyosema, nimeamka na morali ya hali ya juu sana. Kwa vitu vyote viwili ambavyo vitanguliwa kuvizungumza hapa, nafikiri watazamaji wako watakuwa wamevisikia na walikuwa wanaona, wataendelea kuviona. Ni kweli kabisa na kwenda kutimiza nusu karne leo katika tarehe 12 mwezi huu wa pili. Nikizungumzia nusu karne maana yake kwamba watu wanakwenda kujua, lakini pia natimiza miaka 27 ya ndoa yangu leo hii.
Miaka 50. Sio mchezo kaka. Umekula kula chumvi.
Yes, namshukuru Mwenyezi Mungu ametenda.
Miaka 50 kaka, si haba.
Ameendelea kunilinda sana Mwenyezi Mungu. Lakini kubwa niwaambie tu watazamaji wako wa wispoti, mtazamo wa muonekano hawezi kukubaliana wa uhalisia hiki ambacho ninachozungumza. Lakini kimsingi katika kwenda kutimiza nusu karne, ukiachia Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndio kila kitu kwake, lakini pia mwanadamu wa kawaida mwenye kujitambua unatakiwa ujilinde.
Swadakta.
Moja ya sifa kubwa, niliwahi kusikia waziri mkuu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kwenda kumtaja Majaliwa Kassim Majaliwa. Moja alichukua na kimiza kwa Watanzania kuhakikisha kwamba wanatenga muda wa mazoezi.
Na huwa nakuona mara kadhaa tu.
Kwa hiyo ukishaamini kwamba ukistiki kwenda kufanya mazoezi, ukipanga programu zako vizuri, muonekano wako unakwenda sawa sawa na vijana. Kwa kadri muda ambavyo inavyozidi kwenda, watu wanakwenda juu, wanazeeka, wewe unazidi kufanyaje? Kurudi shehe nusu karne.
Bana Mikoi Kisugu, ukiachana na nusu karne ambayo wewe unayo, kuna mpango wa keki unakuja, mpango wa keki unafuata.
Lete mpango bwana, mpango wa keki shehe.
Wadau kwa kuwa wameshatazama inabidi wafanye mazingira. Lakini wewe unayo 50. Young Africans jana walisherehekea miaka 90 tangu kuzaliwa kwao. Simba Sports wakafurahia ushindi wa Elie Mpanzu, Chasambi pamoja na Ahoua, bao tatu ambazo zilikuwa pale uwanja wa KMC dhidi ya Tanzania Prison. Niambie vile ambavyo umeitazama Simba sasa katika mwendelezo wa kutafuta ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, mwendo wake mpaka sasa asilimia zimefikia ngapi?
Ya, mimi nafikiri tuna mwendelezo mzuri. Nafikiri waandishi wamekuwa mashahidi, tuna mwendelezo mzuri. Lakini ukiachilia mwendelezo, performance ya Simba inakwenda kutengeneza matumaini siku hadi siku kuona namna ambavyo tunakwenda kukamilisha yale matakwa ya klabu ya Simba. Mimi naamini mpaka sasa hivi tuna asilimia 65 ya ubingwa wa NBC.
Ubingwa asilimia 65.
65. Lengo letu kutimiza hayo ambayo tulikubaliana wana Simba. Lengo letu ni kusimama kwenye ubaya ubwela. Maana yake tunapokwenda kutangaza sera ya ubaya ubwela, ili ubaya ubwela ustiki na usimame vizuri sawa sawa, maana yake lazima tukachukua ubingwa wa NBC. Kwa hiyo mimi naamini asilimia 65 tumefikia huko. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tuendelea kupambana, tutafika asilimia 80 na tutakwenda kuchukua ubingwa kwa asilimia 100.
Mara baada ya mechi dhidi ya Fountain Gate, andiko lilofuata kwa Ahmed Ali ilikuwa ni kuonyesha ukomavu wa kijana Ladack Chasambi, na jana ni miongoni mwa wachezaji ambao walifunga. Niambie vile ambavyo wanasimba mlikuwa wamoja kumuonyesha kijana kwamba ni makosa ya kimpira na unaweza kufanya vizuri zaidi ya lile ambalo umelifanya.
Kwanza niwapongeze sana mashabiki wa Simba. Niwapongeze sana wanachama wa klabu ya Simba. Tunaonyesha kwamba sisi tulivyokuwa mashabiki bora. Mimi nilifikiri kwa sababu tu tunakwenda kujaa katika uwanja, CAF wakatuchagua kwa mashabiki bora. Lakini jana nilivyokaa kutafakari na kufikiria, CAF wametufanyia assessment vitu vingi kutuona kwamba sisi tunastahili kuwa mashabiki bora. Moja, ubora wetu ule ambao tunakwenda kuonyesha kwa kijana wetu Chasambi. Asilimia 98 ya wana Simba tulisimama na Chasambi na tukaamini kwamba hiki ambacho kilichomtokea Chasambi ni moja ambacho kinaweza kumtokea mchezaji yote katika mpira wa miguu. Na tukaamini kwamba ameshawahi huko nyuma kufanyaje? Kutokea. Na ndio maana jana kama uliangalia Jafet, asilimia ya uwanja mzima, kila jambo alichokuwa anafanya Chasambi tulikuwa tunampa support kumuonyesha kwamba sisi tuko pamoja naye. Kuna wengine wakaenda mbali zaidi, nikaenda kuwapongeza, wakaenda kutengeneza mpaka ma t-shirt ya kwenda kumfariji Chasambi.
Kuna wengine wakaenda tukaweka mabango kwenda kumfariji Chasambi. Mimi naamini Chasambi mwenyewe baada ya kuingia uwanjani wakati anakwenda kufanya warm up, ile hali ambayo aliona kutoka kwa mashabiki, naamini yeye mwenyewe alifikiria tofauti ambacho kitu ambacho anaweza kwenda kukutana nacho, lakini alichokwenda kukutana nacho mimi naamini ni moja imemrudisha katika mchezo jana, na ndio maana alipambana kwa jasho na damu ili kuhakikishia wana Simba kwamba tuko pamoja. Kilichotokea kimeshatokea.
Ally Kamwe ameandika kwenye eneo la kuunganisha baina ya mashabiki na uongozi bado wanawaacha mbali na kuna kitu ambacho mnapaswa kujifunza kutoka kwao. Hilo unaliona kweli ama kwako limekaa vipi?
Lipi tujifunze?
Kutoka kwa Young Africans.
Hakuna, hakuna. Mfano mdogo tu wanakuja kujifunza kwa Yanga wameferi. Walikuja TP Mazembe hapa. Waandishi nanyi mkaenda mkahoji wakasema mkuja kujifunza kwa Dar es Salaam Young Africans. Moja wa kujifunza kuto kwenda robo finali ya klabu bingwa barani Afrika.
Ndicho walichojifunza kaka.
Yes. Sisi leo tujifunze lipi? Kama sheria za FIFA zikifanya kazi vizuri, tukaamua chama cha mpira kwenda kusimamia sheria za FIFA, Dar es Salaam Young Africans haistahili kushiriki ligi ya NBC. Haistahili.
Haistahili, yani unaitoa kwenye hivyo vigezo.
Haistahili. Ni utaratibu wa FIFA. FIFA ni utaratibu, wameleta zile leseni nini unasema zile. Sasa zile kuna kitu FIFA wamekileta. Club license.
Sasa club license wafute, waifutie Yanga kwa sababu
Moja, masharti yake timu lazima iwe na uwezo wa kumiliki uwanja wake wenyewe wa mazoezi. Wanao?
Avic Town pale.
Wa kwao. Wewe thibitisha Jafet kwamba wa kwao.
Sina mamlaka ya kuthibitisha kama ni wako.
Sio huna mamlaka, hakuna hicho kitu. Hakuna document inaonyesha Dar es Salaam Young Africans wanamiliki uwanja wa mazoezi, haipo.
Ani wako kwa wakati wanaotumia kama wanalipia na wanapewa ruksa ya kutumia.
Lengo la FIFA sio hilo. Nimetumia neno umiliki.
Wanacho pale Kaunda.
Wewe mara mwisho kushuhudia pale Mzinze anaruka ruka lini Kaunda?
Sijawahi kumuona, sio kushuhudia.
Kwa hiyo wanacho hao hawana. Kwa hiyo sisi Jafet Ali atakwenda ataandika. Ana haki ya kuandika kwa sababu moja, yuko katika utaratibu wa kazi yake. Na hatuwezi kujifunza. Ali siku hizi nao wameingia katika kundi la utapeli, wamekwenda kumtapeli Chasambi lake akumpa.
Kaka, mbona hawajichangisha? Au
Wewe unasema tu, wenyewe umesemaje?
watachangia, watamchangia
Walete hela wamechanga kwenye magrupu, mimi taarifa ninazo.
kwamba wamechangisha. Mbona sikuona namba ya
Wewe ukuona, mimi nakwambia kwenye magrupu wamechangisha hela nyingi tu, nimeona pale zaidi ya milioni 6 na laki saba.
imepatikana kiasi gani? Milioni 6 na laki 7.
Saba. Walete.
Hiyo Chasambi hiyo.
Walete. Ali acho babeshaji. Mimi mdogo wangu yule ametamka mwenyewe, Ali akitamka Yanga ndio ametamka. Walete hela yake kijana yule.
Mikoi, yamezungumzwa mengi kabla ya kuonekana kwa goli lake katika mchezo wa jana, kuuliza kwamba mchezaji mliokuwa mnamuimba hajapata goli jana, Elie Mpanzu, katika performance ambayo Simba timu nzima ilikuwa iko vizuri, naye pia alikuwa ni miongoni mwa wale ambao walifunga. Niambie vile ambavyo furaha ilikuwa kwa wanasimba mara baada ya kuliona goli la Elie Mpanzu.
Kwanza mimi binafsi nijizungumzie katika hilo. Mimi furaha yangu ilianza siku ambayo nilisikia Simba wanakwenda kumsajili Mpanzu.
Hapo ndo ilianzia.
Ilianzia hapo. Kama wengine walikuwa wanasubiri wapate furaha ili Mpanzu afunge, mimi hao siwezi kuingilia katika hilo.
Hapo
Lakini mimi furaha yangu ilianzia pale ambapo nilipokwenda kujiridhisha na kuthibitisha kweli Elie Mpanzu ni mchezaji wa Simba Sports. Na kwa nini nilikuwa na furaha? Kwa sababu uwezo wa Elie Mpanzu mimi naujua. Moja katika mawinga bora sasa hivi katika Afrika Mashariki na Kati. Nakwenda kumzungumzia Elie Mpanzu.
Elie Mpanzu.
Wakati performance yake nilivyofuatilia kabla ya kuja Simba, nikaamini hii akiileta Simba kuna jambo kubwa atakuja kuongezea Simba katika mapambano ambayo tunayopambana. Lakini kwa bahati mbaya wako baadhi ya wachambuzi, mimi nawaheshimu ndugu zangu. Mmoja alitamka hadharani akasema uwezo wa Elie Mpanzu hakustahili kuja kuchezea Simba kwa sababu Simba ni kubwa, Elie Mpanzu uwezo wake wa kawaida.
Kwa sababu si alifeli kwenye majaribio.
Yule bwana mimi nilimwambia brother, wewe kweli mchambuzi, lakini jaribu kufuatilia mpira kiundani ili usimame kwenye mic watu wajue unachozungumza.
Kwamba alikuwa hajamjua vizuri Elie Mpanzu.
Jibu lake akasema wewe uko kazini, Lakini sasa leo sisi niwaambia watu mkamfuate mkamhoja na mzungumziaji Elie Mpanzu.
Anaitwa nani huyo mtu?
Dominic.
Salamba.
Yes.
Salamba alimuona wa kawaida.
Alizungumza, klipu zake ninazo, na akasema mimi baada ya kumtetea akanambia Kisugu yuko kazini. Mimi najua mpira na ufuatilia mpira vizuri.
Yaani ambaye yupo kazini sasa nani?
Mimi kwamba niko kazini kila kitu natetea.
Mpanzu wewe. Na nimesikia minong'ono pia sehemu.
She, dawa itawaingia. Shida dawa haiji kwa nguvu, dawa inakuja taratibu.
Nimeziona hisia mseto baada ya wale ambao walikuwa wakizungumza hisia zao kuhusiana na mchezaji Ladack Chasambi baada ya kujifunga, na wewe ambaye ulikuwa ukimtetea Ladack Chasambi. Zimekwenda mbali vipi? Nimemsikia ndugu yako mwanasimba mwenzako likimtoka povu kwelikweli.
Nami nimeona, lakini nimempongeza sana katika kile ambacho alichokizungumza. Na moja katika ile kauli ambayo alizungumza huyu ambaye wewe unafikiria kumzungumzia, nimechukua posti yake nikaweka kwenye akaunti yangu ya Instagram. Watanzania wameona. Lakini nataka niseme tu, hekima na busara bado itaendelea kuniongoza. Nitaendelea kuwaheshimu wana Simba wote, kwa sababu mmoja wana Simba sababu ya kuwaheshimu inasema Simba nguvu moja. Ila sera zangu na misimamo yangu, kusimama na Simba usiku, kusimama na Simba mchana,
Hiyo haitabadilika.
kusimama na Simba na raha, kusimama na Simba na shida. Kwa sababu moja, naamini sifa ya baba haipotei kwa sababu tu ya kulala na njaa.
Lakini sasa inaonekana Mikoi Kisugu wewe nyeusi, hausemi ni nyeusi, unataka iwe nyeupe.
Nyakati shehe, na ndio maana nikasema busara na nini na hekima. Yako mambo mnaweza mkajadiliana wenyewe kwa wenyewe, ambayo mambo hayo hayana mamlaka kwenda kwenye public ya nini ya watu. Leo hii haiwezekani familia mtoto mmoja akakosea, ukatoka nje ukatangaza kwamba mtoto wangu kakosea jana namna alivyolala akajisaidia kwenye kitanda.
Sasa hilo
Busara na hekima baba itakuwa imefanyaje? Imekuondoka. Baba mwenye busara na hekima kuona namna ambavyo unakwenda kutengeneza psychology, familia inasimama kwenye system moja ya feti.
na swali dogo Mikoi Kisugu. Ikitokea mwanao amefanya kosa mbele ya hadhara, utamkanya mbele ya hadhara au utarudi nyumbani kuja kumkanya mwanao?
Nitarudi kwenye familia, nitawaambia huyu kakosea.
Lakini aliyoikosea ni hadhara.
Nimesema hivi, nitarudi kwenye familia, nitawaambia huyu kafanyaje? Kakosea.
Alafu hadhara utaiambia.
Yawezekana mtoto kibri, ukaenda kutaka kumhukumu kwenye watu, akaongeza kibri kwenye watu.
Lakini amewakosea wale, inabidi awaombe.
Hakuna mtu alikataa, sijakataa hilo. Radhi kimsingi unaweza ukatoka baba katika watu ukachukua kwa niaba ya mtoto ukaenda ukaomba radhi. Lakini mtoto busara na hekima hahukumii mbele za watu. Maana yake dunia leo unajua na namna ambavyo watoto walivyokuwa jeuri, ukajua unatengeneza ndio ukaenda kubomoa zaidi.
Lakini wale wana haki ya kuzungumza kwenye kile walichokosewa au hawana haki ya kuzungumza?
Sehemu gani unatakiwa kwenda kuzungumza? Una haki ya kuamini kwamba huyu kanikosea. Tafuta namna kumpelekea ujumbe kwamba umefanyaje, umenikosea. Sasa leo tulikuwa tunasema hatufai, tulikuwa tunasema aondoke.
Au ndio tume
Leo vipi?
maneno yake yanamhukumu?
Leo vipi?
Zilikuwa ni hisia tu kutokana na hali ya mchezo ilivyokuwa na matarajio.
Binafsi niseme tu, mimi naamini wana Simba wote tunasimama kwenye slogan moja ya Simba nguvu moja. Kikubwa tuendelee kushikamana ili kuna namna ambavyo malengo ya Simba yanakwenda kutimia.
Mnajenga timu moja, malumbano ya nini?
Hakuna marumbano, hakuna mwana Simba anayelumbana na mwana Simba mwenziwe.
Tunaona mitandaoni kaka. Mitandao inazungumza mengi kaka.
Mimi labda sifikiri hiyo sherehe. Labda mimi sifikiri hilo.
Kwa sababu wewe umeshindwa kumtaja, yeye kakutaja kwa jina Kisugu.
Binafsi mimi sifikiri hilo. Kisugu wako wengi, naamini kwamba hakulenga mimi.
Alikulenga wewe kaka.
Hapana. Mimi kama huyo mtu ambaye unamzungumzia, mimi rafiki yangu sana, mwisho nafikiri jana nimeongea naye kwenye simu. Tumezungumza mambo mengi sana.
Jambo la heri kama
Lakini siamini kwamba kama alilenga Kisugu wako wengi shehe.
mmeenda mbali wana Simba, na katika ushindi wenu mkajikuta mnamzungumzia mchezaji wa Young Africans, mnamzungumzia mpenzi wake, kwamba ukimchukua Mpanzu mmoja unamkusanya yeye na mpenzi wake, Hili ni kutokana na furaha ya ushindi au ni kwamba mlikuwa mmelidhamiria?
Labda Jafet niweke wazi katika hili. Simba tunapokwenda kumzungumzia Aziz Ki, hatuendi kumzungumzia Azizi kama mchezaji wa Yanga. Tunakwenda kumzungumzia Azizi kama mwanafamilia.
Aziz Ki familia yenu kaka. Aziz Ki familia ya Young Africans.
Yaani sisi tunapokwenda kumzungumzia Azizi, tunamzungumzia Azizi kama familia. Na sasa hivi Azizi sisi tunamzungumzia kama shemeji.
Shemeji yako.
Wala Simba wote shemeji yetu. Kwa sababu hakuna mtu asiyejua duniani kama Hamisa ni Simba Sports. Kwa hiyo unapokwenda kumzungumzia Hamisa ni Simba Sports, kwa hiyo kwamba Azizi amekuja kuoa kwa wana Simba, maana yake kwamba Azizi sasa hivi ni mwanafamilia wa Simba.
Hivi Hamisa haikuwa kazi tu Simba.
Mwanachama yule shekhe, na kadi yake ipo.
Kumbe ye kadi ya wanachama anayo.
Ni mwanachama yule shekhe.
Lakini kuna watu hawapati kadi ya wanachama.
Na bahati nzuri alishawahi kwamba kama msemaji wa Simba Queens yule.
Hamisa Mobetto.
Aisha kwamba kama msemaji wa Simba Queens. Kwa hiyo sisi tukimzungumzia Azizi, tuacheni, tunamzungumzia mwanafamilia.
Shemeji yetu.
Sasa hivi sisi nafika mahala familia tukiamua kukaa kujadili mambo yetu, Azizi anashiriki.
Unakusudia nini?
Na familia inapokwenda kumtuma nenda kafanya hivi, Azizi anakwenda kutimiliza hilo, kwa sababu moja katika watu watiifu, Azizi watiifu kwamba ndani ya familia.
Yaani anawatii uwanjani
Sasa tukimwambia sasa hivi ile penalty kakose akose. Wewe unachojua anaweza mtu kukosa penalty tatu mfululizo, ya kwanza alikosa, ya pili akakosa, ya tatu ni maagizo ya familia.
kwamba nyie mnamwagiza. Mashemeji wanamwagiza.
Ukipata penalty shemeji, kimbilia akapige wewe, lakini usifunge.
Sasa hofu yenu nini?
Mwana familia.
Akifunga atawakeleleni, si ndivyo?
Sisi hofu yetu mtani akifanya vizuri sisi tunaumia. Tulikuwa tunatafuta namna ambavyo vipi sisi nani tutamtumia, tukatumia akili ya kijasusi.
Kwa nini msiwatumie wachezaji wenu mnaoamini bora?
Akili ya kijasusi hii ni vita shehe. Tunajua namna ya kuitengeneza.
Lakini vita inaamuliwa uwanjani.
Tunajua namna ya kuitengeneza. Tukamwambia dada,
Jana mchambuzi Ambokile kwenye moja ya interview aliyofanya amezungumza kwamba wachezaji wa Young Africans wanaendekeza starehe kuliko kufanya majukumu yao. Ni kweli unaziona hizo starehe?
kwanza ukimtajia Ambokile rafiki yangu sana yule bwana. Niishie kusema no comment. Ila namheshimu sana Ambokile, mshikaji wangu mno Ambokile. Moja katika watu ambao wana talent kubwa ya kuongea na focus kubwa Ambokile. Mimi namu-appreciate sana kwa namna ambavyo kazi zake anavyozifanya, kikubwa ni kumwombea tu. Lakini mwisho wa hoja hiyo niseme no comment.